Tengeneza vita kwa wanasimba wengi. Wanasimba wote mliokuwa nje, mkutano umeenda kihuni.
Na maana kuna mambo mlikuwa mkubaliana nayo kwenye marekebisho.
Tuambizane ukweli, atakanichukia nichukie. Napenda kuzungumza ukweli, sio pii, kwa sababu nimepata Simba kupata furaha tu, sio kitu kingine. Mkutano wa leo mkutano wa kihuni, kwa atakayekubali, atakayekataa atajua mwenyewe. Ila niwaambie, baada ya hoja watu wa kamati kusoma, wanachama tungeulizwa tumelizia au hatujalizia, lakini wamevunja kikao kwa sababu wamepika ubwabwa, hatuli ubwabwa wao, na tunachohitaji mafanikio ya Simba. Tuwaambie tu, hawawezi kuendesha klabu yetu kiuni, hawawezi kuendesha klabu yetu kiuni, hawawezi kuendesha klabu yetu kiuni.
Kwa nini hamkukubali muda ule ule sasa wakati mkutano unafungwa?
Wakati anasoma yule mwanasheria, Simba ni watu wenye hekima, tulikaa na kutulia kusikiliza kile kinachosemwa. Baada ya kumaliza, wakasema wanafanya dua kwa sababu ya timu, tukajua dua sababu ya timu. Baada ya hapo, mwenyekiti kavunja kikao, anataka tupigane, anataka tupigane. Ndugu zetu wamekufa juzi kwa sababu ya machafuko na vurugu. Leo mwenyekiti atasababisha vurugu tena kwenye Simba. Serikali mwangalieni huyu mtu, sio mtu sahihi kwenye klabu yetu, kwa sababu alichokifanya leo watu wamepaniki, atakayetokea vurugu nyingine.
Mlimchagua wenyewe lakini
Tumemchagua ili atuongoze, hatujamchagua ili mradi atuadhibu anachokifanya. Mimi niseme mwenyekiti katika hili amefeli, na huu mkutano sio halali, mkutano batili. Mkutano sio halali, mkutano batili.
Tunahitaji mkutano. Tunahitaji mkutano. Huu sio mkutano.
Tunataka mkutano mwingine. Huu mkutano wa chakula, acha watu wale.
Huu sio mkutano.
Mkutano wa chakula, huu mkutano wa ubwabwa, huu sio mkutano halali.
Huu watu wameitiwa ubwabwa wale kule. Hakuna mkutano. Tunataka yale mapendekezo tujadili, tukubaliane.
Tunahitaji mkutano wa haki. Sisi ndio tumebeba Simba.
Bwana Shabani vipi?
Poa poa, nashukuru Mungu.
Bwana jasho linatoka na hasira nyingi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumekuja kwenye mkutano tukiwa salama, tumefika kwenye mkutano. Nia yetu na malengo yetu kuhakikisha tunaiongelea Simba yetu mazuri na ili Simba yetu iweze kusonga mbele. Ila kuna vitu vya kiuni vinafanyika sana.
Vitu gani
Kwanza wameanza kutukosea katika kuleta taratibu za kuja kwenye mkutano wa ajenda. Wametupa ikiwa bado siku moja, na kila wilaya ametoa moja, mtu atoe kopi mwenyewe. Hiyo ni kitu ya aibu. Lakini lingine ambayo lilokuja kutuchanganya, mkutano umeenda umesikilizwa. Kamati ambayo ya mabadiliko ya katiba ambayo imeundwa na klabu imekuja kuleta kile ambacho walichokitengeneza. Mpitishaji wa zile hoja ni sisi wanachama, lakini baada ya hapo wamepitisha na bwana amemaliza pale, mwenyekiti kamaliza kikao. Nimwambie mwenyekiti hatujajadili kwa sababu lazima tukubali au tukatae.
Kwa maana hazijajadiliwa.
Sio kama walichopitisha wao ni sahihi, lakini walichofanya wametuletea uni. Tumwambie mwenyekiti alitengeneza vita na wachache, sasa katengeneza vita na wengi. Simba ni ya watu wa watu. Mimi nakwambia wallahi lazima. Katengeneza vita ya wengi. Simba ni klabu ya watu. Huu sio ubunge uliomshinda. Hii ni Simba Sports Club ya watu wengi. Ubunge ni kisehemu. Uwenyekiti wa Simba unaongoza kote. Nimwambie mwenyekiti kama alishindwa ubunge kwa vitu vyake hivi, na Simba ameenda kutufelisha. Sasa hivi katengeneza vita kwa wanasimba wengi. Wanasimba wote mliokuwa nje, mkutano umeenda kihuni.
Na maana kuna mambo mlikuwa mkubaliana nayo kwenye marekebisho.
Tuambizane ukweli, atakanichukia nichukie. Napenda kuzungumza ukweli, sio pii, kwa sababu nimepata Simba kupata furaha tu, sio kitu kingine. Mkutano wa leo mkutano wa kihuni, kwa atakayekubali, atakayekataa atajua mwenyewe. Ila niwaambie, baada ya hoja watu wa kamati kusoma, wanachama tungeulizwa tumelizia au hatujalizia, lakini wamevunja kikao kwa sababu wamepika ubwabwa, hatuli ubwabwa wao, na tunachohitaji mafanikio ya Simba. Tuwaambie tu, hawawezi kuendesha klabu yetu kiuni, hawawezi kuendesha klabu yetu kiuni, hawawezi kuendesha klabu yetu kiuni.
Kwa nini hamkukubali muda ule ule sasa wakati mkutano unafungwa?
Wakati anasoma yule mwanasheria, Simba ni watu wenye hekima, tulikaa na kutulia kusikiliza kile kinachosemwa. Baada ya kumaliza, wakasema wanafanya dua kwa sababu ya timu, tukajua sababu ya timu. Baada ya hapo, mwenyekiti kavunja kikao, anataka tupigane, anataka tupigane. Ndugu zetu wamekufa juzi kwa sababu ya machafuko na vurugu. Leo mwenyekiti atasababisha vurugu tena kwenye Simba. Serikali mwangalieni huyu mtu, sio mtu sahihi kwenye klabu yetu, kwa sababu alichokifanya leo watu wamepaniki, atakayetokea vurugu nyingine.
Mlimchagua wenyewe lakini
Tumemchagua ili atuongoze, hatujamchagua ili mradi atuadhibu anachokifanya. Mimi niseme mwenyekiti katika hili amefeli, na huu mkutano sio halali, mkutano batili. Mkutano sio halali, mkutano batili.
Tunahitaji mkutano.
Tunahitaji mkutano. Huu sio mkutano.
Tunataka mkutano mwingine. Huu mkutano wa chakula, acha watu wale.
Huu sio mkutano.
Mkutano wa chakula.
Watu wameitiwa ubwabwa wale kule.
Huu mkutano wa ubwabwa, huu sio mkutano halali.
Hakuna mkutano hapa.
Huu sio mkutano halali.
Tunataka yale mapendekezo tujadili, tukubaliane.
Tunahitaji mkutano wa haki. Sisi ndio tumebeba Simba.
Sasa pale wamepitisha mfano nini?
Unaona wanachama sisi ndio tumebeba Simba. Maamuzi watu wote wanatusikiliza sisi. Leo tuambiwe kwamba mkutano umeisha, hamna kitu tulichokubaliana. Hivi watu wa nje watafikiriaje? Tuliokuwa ndani tufanye watu 900. Watu 900 sisi ndio tunaikomboa Simba. Lakini mwenye
Ndugu mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kusema kwa uwazi, serikali haijatoa na haitatoa maelekezo ya kumdhuru mtu yoyote wala kuwaelekeza wanachama jinsi ya kuamua kwenye kufanya marekebisho ya uendeshaji wa klabu yenu. Serikali haiwezi kutoa maelekezo yoyote yatakayoingilia maamuzi ya wanachama yaliyo au yatakayofanywa kwa mujibu wa sheria. Lengo la serikali ni kuhakikisha mjadala wa maamuzi ya leo hayapotezi mwelekeo kutokana na hisia, bali yanaongozwa na busara, sheria, maslahi mapana ya klabu na mustakabala wa maendeleo ya michezo nchini.